Simu zinaita kinoma. Kutoka wapi sasa? Unapiga simu kutoka wapi Mchome?
Ah, mwanangu.
Matokeo haya tu kidogo unapiga simu.
Kwani matokeo haya ni mabaya?
Ni mazuri.
Matokeo mazuri, kusale na Ahly sio kazi rahisi. Hata licha hivyo Yanga kajipanga sana. Hii mechi ilikuwa ngumu. Ahly anatokea nyuma. Ahly anamuogopa Yanga na ana bahati yake kudadeki. Bahati yake kudadeki. Leo angesema vizuri bahati yake.
Mbona ananiambia kama angekuja kama timu ya kwanza uwanjani huenda Yanga ingetoka na matokeo ya pointi 3.
Ahly angefungwa nyingi. Hata licha hivyo Yanga kacheza vizuri sana. Inabidi ifikie moment Yanga tuwapongeze, kacheza vizuri, katengeneza nafasi. Sema ilikuwa bahati yake.
Hivi kuna mtu anajiuliza kweli hivi Mchome kweli wewe ni shabiki wa Simba wa nini kweli?
Mwache aendelee kujiuliza hivyo hivyo. Ukimwona mtu anajiuliza, mwache.
Sababu kila game za Simba za Yanga upo.
Sasa unaona vitu vinavyotokea uwanjani ndio
Kwa hiyo kila siku unajifunza kupitia Yanga.
mimi na enjoy licha ya kujifunza, mimi kuja kufuata burudani hapa. Yaani hamna, yani iko hivi before Yanga kurudishiwa lile goli, hapa kwa kuna laki senge.
Msimbazi hamna burudani.
Kwa kuna laki noma, watu wameenjoy. Ndio zile burudani za muda mfupi lakini tamu. Yeah.
So far mimi nataka umzungumzie kwa maneno mawili machache tu Allan Okello kwa showcase anayoonyesha kwenye game za kimataifa. Still Yanga wamefanikiwa kupata mchezaji mzuri zaidi ya yule aliyekuwepo mwanzo kama namba 10 yao kama Stefan, kina Stefani waliopita ambao walikiwasha sana. Unamzungumziaje?
Allan Okello mchezaji mzuri, bado hajafikia level za Aziz Ki. Bado anapambana. I believe kwa hicho anachokifanya. Allan Okello anafika, anacheza vizuri sana. Allan Okello anacheza vizuri sana. Unajua mchezaji mkubwa unamuona kwenye big match kama hizi. Big match kama hizi ukiona mchezaji anaonekana, basi ile ni talent. Allan Okello kibongo bongo katika ligi ya NBC amejitofautisha na wachezaji wengi sana. Anafanya kazi nzuri sana. Yaani ukiwa unamwangalia ana makosa machache. Yaani kwenye 100% ana 2% za makosa, 98% yuko sahihi. Amekamilika kabisa Allan Okello. Yanga wana bahati kumpata ule mchezaji, atawasaidia. Mechi ya Ahly haijaisha hii. Yaani Yanga kupata alama moja mbele ya Ahly, Yanga kakua. Ni ukubwa. Yanga mtu wa pili ana alama 5, sio kazi rahisi, kapambana. Inabidi tuwapongeze. Ndio timu kutoka Tanzania yenye pointi nyingi kwenye mashindano. Sasa unamlaumu kwa kipi?
Sawa sawa.
Mwamnyeto captain, watu walimkatia tamaa lakini bado ana talent.
Kutoka AFCON mpaka leo na kiwasha.
Bado anazima vile vile, mpango wa kocha anaendana naye. Mimi namkubali sana Mwamnyeto. Yaani ni shoti, timu ya Yanga inacheza vizuri bro.
Sawa, kuna surprise moja ya mwisho nataka uniambie. Kuna kipindi tulikuwa tunahangaika sana kutafuta namba 6 nzuri. Namba 6 nzuri, Damaro unamzungumziaje kaka?
Man of the match leo, man of the match ni ule Msukuma. Aliou Dieng mwenyewe kaenda kampa mkono hongera Msukuma.
Kampongeza.
Kampongeza, anafanya kazi nzuri sana. Ni aina ya namba 6 ambaye kwanza ana ball balance, ana ball control.
Akikupa mwili ukai.
Yaani ana power, akikupa kibega kule Aliou Dieng ataka ashindane naye. Kapewa moja hiyo kule. Yanga hii hapa wamemalizana leo na Ahly, watakutana finali. Leo Yanga kamalizana hapa na Ahly, watakutana finali. Nashukuru ndugu mwandishi.
Sawa, asante sana.